Mashindano ya AFCON 2019 nchini Misri yalikuwa mazuri sana kwa maana ya jinsi wenyewe walivyokuwa wameorganize. Kwa mtu yoyote ambaye alikuwa amebahatika kwenda pale ataweza kukuambia kwamba ilikuwaje. Na bahati nzuri mimi nilipata heshima ya kutoka kuwa kwenye waandishi wa habari hadi kuwa CAF guest, kama wale watu ambao walikuwa wamekaribishwa na shirikisho la soka barani Afrika. Na namshukuru Mungu kwa sababu mimi nilibahatika kwa maana ya nimekuwa nikiripoti ya mashindano ya CAF kwa muda mrefu sana, lakini sikuwa nimepata bahati ya kwenda kuripoti nikiwa na timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo kwanza nishukuru kutoka kwa CAF kwa bahati hii au kwa heshima hii ambayo walinipa mimi, lakini najua wanaponipa heshima mimi maana yake wameipa heshima Global Publishers na Global TV Online na kadhalika, lakini mimi nilikuwa ni CAF guest. Na ndio maana ukiangalia mechi zote nilikuwa nabaki nakaa kule juu kwenye VIP. Ukiangalia organization ya mashindano, hawa jamaa wamepiga hatua, wako mbali kidogo ukifananisha na sehemu nyingine. Mara ya kwanza mimi nilikwenda 2006 kuangalia AFCON pia na kuripoti, lakini unaona mashindano jinsi yalivyokuwa. Sijajua sasa hivi kwa sababu nimerudi na wao wameshatolewa, huenda kwa kuna shida kidogo kwa maana ya kupoteza mvuto. Lakini ukizungumzia swala la mvuto wa mashindano, mvuto ulikuwa ni mkubwa sana sana kwa sababu timu nyingi baada ya kuwa CAF wameongeza kutoka 16 hadi 24, timu zilizokuwa zimeingia nyingine zilikuwa zikitaka kufanya vizuri. Mojawapo ni timu yetu ya Tanzania ambayo kwa kweli naweza kusema tukubali tumefanya vibaya, kwa sababu mechi ya kwanza 2-0 dhidi ya Senegal, mechi ya pili na Kenya 3-2, na mechi ya tatu 3-0 dhidi ya Algeria ambayo dakika 45 za kwanza tulikuwa tumeshafungwa 3. Nilikuwa pale niko jukwani najiuliza, nasema kama 3 kipindi cha kwanza, zile 7 za kipindi kile huenda zikarudi. Lakini naona timu walivyorudi ndani, nafikiri walizungumza vizuri na wakaja kupambana, hatukuongezwa bao lolote. Lakini bado niseme kwamba mimi kidogo nataka kupishana na watu kutaka kutumia kigezo cha kwa sababu ni miaka 39 basi ndio sisi tulitakiwa hata tusitoe sare hata moja. Kwa sababu ni miaka 39 basi sisi tulitakiwa basi tusishinde hata mechi moja. Sisi tutakiwa kwenda kuangalia kinachowezekana ndio tukifanye. Na ukiangalia mfano mechi dhidi ya Kenya, nafikiri tulikuwa tuna nafasi ya kushinda. Naona kama tulijivuruga wenyewe. Mechi na Senegal tunaweza kupata hata bao moja, lakini kulikuwa kuna hofu fulani kwa wachezaji, na nafikiri tasema baadaye kwa nini nilihisi baadaye kuna hofu, lakini kwa kweli niseme wachezaji walijitahidi kadri ya uwezo wao. Kwa kiwango cha uchezaji wa Tanzania, ukiangalia kikosi chetu sisi na ligi wachezaji wanazocheza, ukilinganisha na wenzetu mfano Senegal, ukilinganisha hata na Algeria, ni mbali sana. Lakini hata wenzetu Kenya pia kiasi fulani unaweza kusema wanatuzidi, lakini ilikuwa ni watu ambao unaweza kusema tumewamudu. Kwa hiyo kwetu sisi mashindano hayakuwa mazuri sana, na inawezekana kwa mtu ambaye yuko hapa nyumbani akaona kawaida kidogo, kwa sababu anatoka kwenye nyumbani, anawasha runinga, anaangalia, wanaenda kwenye kibanda umiza, anaangalia mechi. Kwa sisi tuliokuwa kule, unajua kufika tu uwanjani kwa mtu anaishi Dar es Salaam labda ni hapa na Mlandizi, alafu umalize mechi utoke Mlandizi kurudi hapa Dar es Salaam, umbali mrefu na pilika za uwanjani na kero zile na kadhalika, lakini lengo lilikuwa ni kuona timu inashinda au inafanya vizuri, lakini bado tumeshindwa. Lakini naona tutakuwa tuna nafasi ya kufanya vizuri zaidi baadaye. Kama tutayakubali makosa ya sasa, tutajiandaa vizuri na kuyafanyia kazi.
Ulionaje kiwango cha wachezaji ambao wapo katika timu walioitwa na mwalimu Amunike?
Wachezaji wengi mimi nimeona kiwango kilishindwa kuonekana vizuri kutokana na uoga, na hii mimi sijui kwa nini ilitokea, na ndio maana nikaanza kusema baadaye acha nianze kufanyia uchunguzi ili niweze kuangalia. Wachezaji wetu wa Tanzania kiwango bado si bora, lakini kiwango kinaweza kuwa si bora, lakini treatment ya kiongozi au kocha inapokuwa bora inaweza ikasaidia kukuza au kufanya mtu kuwa bora zaidi. Mfano, mimi ni kiongozi ofisini, kuna watu wanakuja ofisini kiwango si bora, lakini mtu unaweza kuwa unamsema, lakini unajaribu kumtengeneza na kumpa moyo mpaka baadaye anaanza kutoa ule ubora wake ambao ulikuwa umejificha ndani. Wachezaji wa Tanzania ubora wanao, lakini hauwezi kulinganisha na ubora wa Algeria au wa Senegal. Lakini ubora wake unaweza kuwa bora angalau kukaribia ule wa Senegal, kama pia wewe kiongozi wake utaonyesha unamwamini. Sasa Inawezekana kwa mfumo labda kocha Amunike alikuwa bora au alikuwa anaweza, lakini si kocha ambaye anaweza kayafanya mambo kulingana na wakati, kama vile ambavyo nilielezea ile issue ya kwamba alikuwa akitukana wachezaji na kadhalika. Sasa kama askari wako wewe anayekwenda kupambana, alafu unakwenda kumwambia maneno mabaya, kumkashifu, tena unamkashifu katika kipindi unajua anarudi tena kwenda kwenye mechi, nafikiri haiwezi kuwa sawa sawa. Kwa hiyo hii pia na yenyewe ilichangia kuwafanya wawe waoga, labda huenda wanaweza kusema kwamba tukikosea, ukitoka kocha anaweza kaanza kukutukana matusi. Na ndio maana mimi nimeona mechi, ukiangalia mechi ile ya Algeria, mechi ya Algeria, Gadiel anatetemeka kabisa. Mechi ya Senegal anatetemeka kabisa. Sasa bana, kwa nini anatetemeka? Kwa nini anashindwa hata kutuliza mpira? Kutuliza hawezi, anatetemeka. Anatetemeka nafikiri kwa sababu anakuwa na hofu, anapokuwa anawaza kwamba nikionekana nimekosea kidogo mwalimu atakasirika na kunipa adhabu au kadhalika. Lakini kiwango alichoonyesha hakikuwa kiwango bora sana.
Kabla hatujaendelea mbele, kocha AMUNIKE ni kocha wa namna gani kwako wewe?
Kwanza nimepata bahati ya kukutana na makocha wengi sana. Ukianza wale tu walioifundisha Tanzania, alafu ukija wale wa nchi nyingine mbalimbali, zikiwepo zile ambazo zimewahi kuchukua kombe la dunia. Pata bahati ya kuzungumza na Pereira wa Brazil, bahati ya kuzungumza na Marcelo Lippi wa Italy. Hawa nakuambia makocha ambao wamechukua kombe la dunia kwa kuwafuatilia, lakini baadaye kupata nafasi ya kufanya nao mahojiano. Kocha Amunike ni kocha mjivuni. Mungu kamjalia sura ya huruma na upole, na mtu yote akimuona hivi, tukisimama na yeye mimi ataonekana kama ni mjeuri kidogo, lakini yeye ni kwa muonekano ni mtu mpole, mtu mpole sana. Lakini ni mtu mjivuni sana. Ni mtu ambaye anajisikia sana. Ni mtu ambaye anapenda kuonekana ni mkubwa sana. Kwa sababu ukizungumza naye kitu kidogo tu anataja Barcelona. I played in Barcelona, like actually everyone knows. Na unajua ukishafikia mafanikio alafu mafanikio yako yanapaswa kuwa encouragement kwa watu ulio nao wanaokuzunguka au unaoongoza. Mafanikio yako hayapaswi kuwa fimbo ya kuwachapia wale ambao unawaongoza. Unapaswa kuambia bana, unakumbuka mimi nilivyokuwa Barcelona nilikuwa naogopa, lakini nilivyoingia 1 2 3. Sasa wewe kila kitu cheza Barcelona utaniambia nini? Mfano mimi nilipokutana naye mara ya kwanza tu tulipofika Misri, nilipoenda kambini siku hiyo, nikamsalimia, nikamwambia kocha, nakupa moyo kwa sababu najua kwenye mpira mambo mengi huwa yanatokea. Kwa hiyo nakupa moyo uendelee kufanya kazi yako ili usaidie timu yetu. Najua ni kazi yako, lakini ujitahidi usikate tamaa. Akanambia usijali, usijali, mimi ni mkubwa sana kuliko haya matatizo. Nimecheza Barcelona, nimecheza Ulaya, itakuwa matatizo ya Tanzania. So sikutegemea hilo jibu mimi. Na hata alivyonijibu nibaki nimeshangaa, huyo yeye akaondoka zake. Lakini sikujali sana kwa sababu kila mtu uwezo ukawa kama yeye alivyo. Lakini sasa nilipokuja kuanza kufuatilia kwenye ule uchunguzi wangu kujua yale matatizo, nikagundua ni kocha ambaye huenda ana mbinu nzuri, lakini mbinu zake haziwezi kuingia sahihi kwa wale anaowapa kwa sababu hazipeleki kwa ule mlolongo mzuri. Anapeleka mbinu kabla watu hawajakamata mbinu, anapeleka majivuno. Na Watanzania sisi tulivyo, mtu akitia pozi nyingi, mtu naye anakupotezea. Na huenda ndio ilisababisha shida mpaka akaanza kutukana wachezaji, kama ukiangalia la Banda, ambao Banda alimtukana akamrudishia, kwa kocha naye akakasirika. Sasa ingekuwa kama sio kitu kibaya, basi hata kocha naye asingekasirika alipotukana na Banda. Lakini baada ya pale akaendelea kuwatukana wengine tena Yondani, kwa sababu unaweza kusema sio tusi, lakini kumuita mwanaume unafanya kitu fulani kama mwanamke si sawa sawa, na especially kama ukijua hawa ni vijana au hata kama ni mtu mzima kama Yondani vile ana familia yake nyumbani na yeye ana mke wake yeye, alafu na watoto, alafu baba wa familia, alafu unamwambia unafanya mambo yako kama mwanamke, mpaka analia, anatoka machozi, na wachezaji wengine wanajitahidi kumsawazisha mpaka kumweka sawa. Sasa halikuwa jambo zuri sana, na mimi niwapongeze wachezaji wote. Umeona wachezaji wa Kitanzania tunasema ni wachezaji wa korofi na kadhalika, lakini baada ya kutokea hiyo watu wote wamenyamaza, hakuna aliyesema. Hata mimi nilikuwa najaribu kwenda kuconfirm kwa wachezaji wote, hawataki kunijibu wote, hapana hapana, hawataki kuzungumzia. Lakini the sources ambazo nimepita kwenda kupata very reliable, mpaka nimeamua kusema nina uhakika 100%. Na Watanzania wengi tuna tabia ya kulaumiana, lakini actually mimi siogopi. Siwezi kuogopa kusema ukweli kwa sababu kuna watu fulani watakasirika.
Ingekuwa ni uongo ningeingia hofu kabla ya kufikiria watu watakasirika. Lakini kwa sababu naamini kile kitu nimeambiwa na uzuri nimekisikia katika sehemu sahihi kabisa ambazo siwezi kuzitaja kama sources, basi na uhakika kwamba alichokuwa anakifanya Amunike akikuwa kitu kizuri, na hata kocha mwingine akija kuifundisha Tanzania, kama anaona mchezaji hafai amwache, lakini asimtukane matusi. Kwa sababu mimi nimeanza kujenga hisia kwamba huenda labda sisi tungeweza kuishinda Kenya siku ile 4-2 au 4-1, tungeweza kufuzu labda, kwa sababu kuna timu mfano kama Tunisia mpaka wanaingia robo finali wao walikuwa hawajashinda hata mechi moja. Robo finali wameenda hawajashinda hata mechi moja. Kuna South Africa wao wamekwenda walikuwa wameshinda mechi moja na sare moja. Leo wamekwenda wamemtoa Egypt ambaye ni mwenyeji. Kwa hiyo hata sisi tungeweza kufanya hivyo, huenda tungepata sare, tungeshinda tukapata sare. Sasa zingine huwezi kujua kama hii morali ingekuwa ya juu. Hakuna ujuzi unaingia kwenye mwili wa mwanadamu kama hana morali ya kutosha, na hasa unapozungumzia neno shindana, competition, kushindana. Timu yetu kwanza kuondoka Amunike ulikuwa ni uamuzi wa yeye na TFF. The good thing is kwamba mimi sikuwahi kusema kwanza hata Amunike aondoke. Hata leo sisemi kama ilikuwa wakati ndio au sio. Lakini yeye na TFF wawili wamekubaliana na wameona ni wakati mwafaka wa kuondoka. Na mimi nilifikiri labda Amunike alikuwa anatafuta naye sababu ya kuondoka labda, na ndio maana alikuwa anawafundisha watu huku akiwatukana. Lakini kwa nini ameondoka, nani aje? Swala la kocha sasa hivi mimi nilikuwa nafikiri tunahitaji kocha ambaye atajua anakuja kufundisha wachezaji wa aina gani. Tusilete kocha ambaye atakuja hapa akiamini wachezaji wa Tanzania ni wachezaji wanaocheza Premier League, wanaocheza La Liga, Bundesliga, Ligue 1 ya Ufaransa na kadhalika. Ajue ni wachezaji wanacheza ligi kuu ya Tanzania bara, wanacheza timu zipi, na wale wachache wanaocheza nje wanacheza timu zipi. Aje kocha akiwa anajua kabisa mzigo alionao ni wa ukubwa gani. Kama ni wachezaji anatakiwa kuwainua, basi awashike awainue. Asije akaja na mentality kama anakwenda kufundisha timu ya Egypt ambayo ina kina Mohamed Salah, ina kina Warda na wengine. Aje na mentality anakuja kufundisha timu ya Samatta ndio star, lakini waliobaki wengine ni watu wa namna hii na wanapaswa kuinuliwa. Na asikasirishwe sana na uwezo wao, badala yake yeye ndo afanye namna ya kuweza kufundisha ili waweze kufanya vizuri zaidi. Sasa atatoka wapi? Atatoka, inapendeza kama anatoka Ulaya, lazima awe ameshawahi kufundisha Afrika. Na ikiwezekana kama sio nchi za karibu na East Africa, basi labda ameshawahi kushiriki katika hata kama ni klabu ambazo zimekuja kucheza East Africa au zinajua mfumo wa soka la East Africa. Kama atakuwa sio wa namna hiyo, basi mimi ningependa tungepata kocha, mfano mimi mtu kama yule Kim Poulsen, aina ya kocha wa namna hiyo. Sisemi awe Kim Poulsen kwa sababu sitaki kuingia kwenye lawama nilichagua kocha. Najua TFF wana uamuzi wao, lakini awe kocha ambao anaufahamu mpira wa Afrika lakini ana passion. Kim Poulsen namtolea mfano kwa sababu alivyokuja hapa Tanzania alifanya kazi kubwa sana kuwainua wachezaji. Mmoja wapo ni Simon Msuva, Frank Domayo. Hata wakati anaanza kuwachezesha timu ya taifa walikuwa hawaaminiki, lakini baadaye Yanga waliona wale ni wachezaji bora, baadaye kuanza kuwachezea timu ya taifa na kuanza na wao pia kuanza kuwatumia. Kwa hiyo tukipata mtu leo akaja akawa kocha timu ya taifa akamwamini Kelvin John, baada ya muda Kelvin John akawa anafunga mabao, anafanya vizuri, that means nafikiri baada ya muda itatusaidia sisi kuwa na watu wengine ambao wanaweza kutusaidia. Mfano katika vitu mimi pekee nilichokuwa nampinga Amunike wakati yupo ni kumwacha Kelvin John. Kama kweli tuliona sisi tunakwenda kwenye mashindano ni yetu ilikuwa ni kutoka sare au kutoshinda hata mechi moja, basi tulikuwa tunaja kuchukua watu wengi wakubwa wakubwa, tungechukua kina Kelvin John ambao tunajua baada ya miaka mitatu minne watakuja kuwa ndo mastaa wa nchi yetu, kwa sababu watakuwa wameshaanza kukua. Kwa hiyo tunahitaji mtu ambaye atawaamini wachezaji wa namna hiyo, atawainua wachezaji wa namna hiyo, atatuonyesha njia nyingine ambazo hatuzijui sisi kama mtaalamu, ili tuweze kuisaidia nchi yetu, kwa sababu tumeshapiga hatua miaka 39 leo tuko hapa kama tulivyokuwa tumesema. Sasa isiwe tena hata miaka 20. Ikiwezekana AFCON inayokuja tuingie, inayokuja tuingie, tukiamini tuendelea kujijenga, baada ya AFCON 2 3 tuwe bora zaidi, tufikie level ya kina Senegal na wengine.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019 2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.